Alinipeleka Koinange Street.
Okay. First day.
Nilienda Koinange. First day. Anakusukuma, kushamaliza naye hapo kwa gari, anakusukuma kwa barabara, unaangushwa kwa barabara kama gari inaenda.
Yaani a lawyer amekutoa kwa street.
Ndio amenitoa kwa street.
Akuoe.
Na nioe.
Ai.
Nilipigwa, niligongwa, nilipigwa ile sura ilikuwa si sura. Na hizi shingo na nini huku nilikuwa nimegora. Mwenye sasa alikuwa ananinyonga. Nikamwambia kwani unataka kuniua?
So alikuja in the name of love kukutoa kwa street.
Yeah.
Na sasa utafanyaje kazi?
Nilifanya. Nilikuwa nafanya kazi.
Kwa street?
Nilikuwa nafanya. Kuna wale walikuwa wamependa wale wako na mimba.
Tueleze.
Na client unapata na kupeleka Lang'ata hapo kwa cemetery. Vitu kama hizo.
What?
Yeah.
Hizo ndio akupeleke hapo afanye hiyo mambo hapo.
Ile
Na hapo ni mahali kuna spirits, kuna wafu. Haogopi.
Haogopi. Nimekubebea miezi 9 na bado unielewi. Nataka kukuelezea ile kitu inaendelea, hutaki kunielewa. Nikamdampia mtoto hapo.
Huyu lawyer.
Huyu lawyer. Sasa vile alichukua, alikuwa amezoea hiyo mtindo, akichukua mtoto hakunirudishia mtoto. Hivyo ndio vile mtoto wangu alienda na 1.5 years.
What? Yeye mwenyewe alienda kupima?
Mimi sijawahi jua mpaka leo hii. Hakunielezea.
Huwa nafikiria ugonjwa ulitoa wapi?
Mimi sijui.
So mlikuwa wanawake wangapi kwa matanga moja?
Tulikuwa wanawake wanne.
Kwa hiyo matanga.
Tulikuwa kwa hiyo matanga.
Baby mamas.
Baby mamas.
Mmekuja kwa pia.
Kwa pia kuleta watoto.
What?
Yeah. Sijawahi vaa nguo fupi. Nikashindwa, hizi nguo tunavaa ya nini? Na kuna baridi.
Yes.
Ni vitu za tumbo cut na nini?
Welcome back again, good people, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I don't take your support for granted. Mmekuwa watu wazuri sana. I salute you all. God bless you sana. Today in our show, we have this amazing mami who is ready to share a story with you. Because it's all about learning, I believe you are going to learn from her story. But before that, kama uko pale nje na umekuwa ukitafuta the best college to go and learn your skill, ama wewe ni mzazi umekuwa ukishindwa utapataje the best college for your kid, worry no more. Ludox Skills for Life Technical Training Institute is the best of the best vocational college in Kenya. Why am I saying it's the best of the best? When it comes to school fee, ni affordable, also accessible. Wako along Thika Road. Ukiingia nayo barabara ya Mombi Road, ukielekea kwa GSU. The whole apartment ni shule. Kwa hivyo kama unasoma, hakuna kelele na pia umelindwa. They offer different skills, different courses, like certified nurse assistant, caregiving courses, beauty therapy and cosmetology, plumbing, electrical engineering, computer packages and other diploma courses in ICT. Hii siyo jaba. For more information, call the number on the screen. I promise you, you will never regret going there. Halo mami.
Habari.
Habari gani?
Mzuri.
Karibu sana kwa show.
Nimekaribia.
Nimefurahia sana kukuja kwako. And I believe kupitia kwa story yako tutaelimisha watu, si ndio? So bila kupoteza wakati, si watu wanataka kujua we ni nani, umetoka wapi, alafu before tuanze story.
Habari zenyu wote.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Betty Achieng Sande.
Yeah.
Na mi ni mzaliwa Nairobi. Nilizaliwa Makongeni.
Okay.
Na kwetu nyumbani ni Siaya.
Oh, Siaya.
Siaya Game.
Okay.
Na manyumba tumezaliwa watoto wanne.
Okay.
But babangu alikuwa ameoa bibi wawili. Sasa mamangu ni wa pili.
Oh.
Sasa kwa nyumba ya mamangu mi ndio first born.
Okay.
Tuko watoto wanne, wasichana wawili na vijana wawili.
Okay.
Na kwa nyumba ya mamangu mkubwa ni kijana mmoja.
Oh.
Yeah.
Okay. So karibu, wacha tuanze story yako ilianzaje mami?
Story yangu vile nimewaelezea, nimezaliwa Nairobi, Makongeni.
Yeah.
Nilisoma shule inaitwa St. John's Primary School.
Yes.
Nikafika 7. Si ndio tulikuwa 7 ya mwisho, tulifanya CPE ya mwisho.
Oh,
Yeah, si ndio tulifanya CPE ya mwisho 1983.
Wow.
Nikatoka hapo nikaingia form 1 84.
Okay.
But sikumalizia shule, niliwacha form 3.
Yes.
Cause tulikuwa watoto wanne. Sasa ndugu yangu wa nyuma alikuwa anaenda secondary. Sasa na mentality ya wazazi wetu hizo nyakati ilikuwa wavali wasichana sana kusoma.
Oh, yeah.
So mi nikaambiwa ni drop, huo kijana aendelee.
Mm. Okay.
So mi nika drop hapo.
Mhm.
Ile kudrop nikabaki sasa ni kufanya kazi hizi za kibarua.
Mm.
Kibarua polepole tu nikikaa na parents wangu.
Mhm.
So after hapo nikashika mimba.
Mhm.
Nilishika mimba tu na kijana tu wa estate yetu tu Makongeni.
Okay.
But naye haikuenda vizuri because hizo nyakati ilipata vijana wanaruka wasichana sana.
Oh.
Wakupatia mimba na kuambia hapana, hii si mimba yangu.
Eh.
Tajuaje hii ni mimba yangu? Nyakati hiyo pia hata DNA ilikuwa ifanywi.
Hata sahii bado anaruka.
So vile nilirukwa na nika accept, babangu hakuwa amejua, lakini mamangu nilimuelezea.
Eh. Okay.
Kwa hizo symptoms nilikuwa napata ni kutapika nini na nini, ilibidi sasa nimueleze.
Yes.
So nikazaa, alikuwa ni mtoto kijana.
Mhm. Okay.
Babangu naye akamlea vizuri mpaka ikafika, tukaendelea hivyo, babangu akaenda retirement.
Mm. Mm.
Hiyo kwenda retirement nikabaki niko hapa Nairobi nikishughulika kibarua.
Okay.
Ni at least mimi nilisema siwezi maisha nyumbani.
Yes.
Cause nimezaliwa huko, sasa ndaanzaje kwenda nyumbani kukaa nyumbani.
Mm.
So sikuenda nyumbani, mi nilibaki Nairobi nikifanya kibarua.
Ukipata mtoto wa kwanza ulikuwa miaka ngapi?
Nilikuwa na 18 years.
Wow.
Nilikuwa na 18 years.
Mhm. Mhm.
So nika release babangu aende na mtoto, waende naye nyumbani, mi nikifanya kibarua nikifanya huku Nairobi.
Mm. Okay, ukiwasaidia.
So nikiwasaidia.
Yeah.
Ikiendelea hivyo nikapatana tena na kijana mwingine tu hapo pia wa Makongeni tena.
Mm.
Tukaendelea na mapenzi.
Mm.
Nikamwelezea niko na mtoto kijana. Akanielezea nimrudishe mtoto huku, nikae na yeye huku.
Mm. Mhm.
So nikaenda nikachukua mtoto wangu nikarudi na yeye huku.
Mm.
Tukaanza kuishi na yeye.
Mhm.
Tukaendelea hivyo nikashika mimba yake.
Mm.
Hiyo ni 1993.
Okay.
Juu kijana wangu ni wa 89.
Okay.
First born. Sasa 93 nikamshikia mimba, nikamzalia mtoto msichana.
Mhm.
Tuliendelea vizuri, hakuwa na bagua hata mtoto wangu kijana. Maisha ilikuwa tu mzuri.
Mm. Yes.
Ndio akanipeleka college ya hairdressing.
Mhm.
Nifanye hairdressing because nilikuwa na hiyo skill because nilikuwa mamangu alikuwa anashuka.
Mm.
Sasa nilikuwa na hiyo ni kazi mzuri, akanipeleka.
Yes.
Alikuwa anafanya na treasury.
Okay.
Baada ya hapo haikukawia, mtoto akifikisha 3 years akabaki after kupata promotion kazini. Kaanza tu kusikia sikii mwili vizuri. Mara mwili inabaki nini, asikii mwili vizuri, haendi kazini, saa zingine anaenda. Ikafika sasa mahali pa hawezi enda kazini. Sasa inabaki tu anashughulikiwa, watu wa kazi wanakuja wanamuona kwa nyumba.
Mhm.
Akienda kuangalia, tukienda hospitali kuangalia ugonjwa, wakiangalia ugonjwa hawapati ugonjwa.
Yes.
Sasa ikakuwa ni sasa tunashughulika pia na maombi.
Yeah.
Mungu bahati mbaya 1997 Mwenyezi Mungu akamchukua.
Mhm.
Akishamchukua hapo ndo sasa nikajua mahali pa shida inakuwa.
So haikujulikana ugonjwa ni gani?
Haikujulikana ugonjwa ni gani.
Yes.
Yeah. Because hata kwa hiyo nini yake ya death certificate iliandikwa typhoid.
Ah.
Waliandika ni typhoid. Haikujulikana because tukienda hospitali ilikuwa haipatikani ugonjwa.
Mm.
Sasa tulikuwa tunaingia na maombi.
Okay.
So tukishamaliza hapo vile aliaga dunia, shida ikaanza kutukeza hapo. Mimi nilikuwa nimependa familia. Familia yao walikuwa wanakuja kwangu.
Okay.
Wanakuja, tunabaki tunasikizana vizuri. Lakini all of a sudden vile tu alikufa hivi ndio nikajua mimi si wa dhamana kwa hii boma.
Mm. Mm.
Cause walinitenga hapo kwa matanga, ikakuwa matanga tukafanya mara mbili.
Mhm. Ish.
Kwa familia kina mwanaume na marafiki za mwanaume walikuwa nafanya sasa kwangu Kayole.
Mhm.
Na wengine wanafanya Jericho, hiyo familia kina mzee. So ikafika mahali pa wanataka wananificha vitu mingi.
Yes.
Hata sasa vile walikuwa wanaenda kuchukua pesa ya sanduku.
Mm.
Walikuwa wameambiwa waenda kuchukua pesa ya sanduku, hawakunielezea. Sasa ndio wameenda, wakirudi jioni wananiambia Unatakana shemeji, unatakana kesho nini treasury uende, kuna vitu upo supposed to sign. So nikienda kesho yake kazini wakaniambia hao mashemeji zako wamekuja hapa kuclaim vitu za mzee, lakini mzee vile alikuwa ameaga, tulikuwa tumekujua.
Yes. Yeah.
Tulikuwa tumekujua na tulikuwa tumejua watoto wako.
Mm.
That is why tuliwaambia warudi wakulete usaini vitu zile ziko supposed zisainiwe.
Mm. Mm. Mm.
Mi sikukuwa na ubaya, mi nikasign, ilikuwa ni check.
Mm. Mm.
Nikapeana, nikishamaliza nikapea hiyo check, tukarudi tu tena nini Kayole.
Yes.
Nilipitia, lakini naye niliachia Mwenyezi Mungu because nilikuwa sijawahi zika mtu, hiyo ndio ya kwanza.
Yes. Mm.
Sasa ni marafiki zangu ndio walikuwa wamenishikilia.
Yeah.
Ikafika last minute sasa naenda anapelekwa nyumbani. Wakaamua vitu ziende nyumbani. Mi nikasema na niko Nairobi na bado niko mchanga na niko na watoto, hakuna haja vitu ziende nyumbani.
Mm. Mm.
Waka insist vitu lazima ziende nyumbani.
Yes.
Sikukuwa na option nyingine, nikamwambia ni sawa, vitu ziende nyumbani.
Mm. Yes.
According to sisi Wajaluo, parents wangu walikuwa wamekaa chini nao watoe mahari.
Mm-hmm.
Naye mi naye nikasema hakuna haja mtoe mahari, ile mahari ng'ombe inaenda kuwachwa kwa kiwanja.
Mm.
Wacheni tu nimalize maneno matanga, mtakuja kutuleta mahari baadaye.
Yes.
Hii haikueleweka vizuri kwa kina familia kina mzee. Mother in law alikuwa amekataa kabisa. So mi naye nikabaki tu nikasema wacha niende nikamzike kama nini, kama boyfriend yangu because wameinsist mimi sikuoleka hapa, wanitambui.
Yes.
Tukaenda, vitu nilinyang'anywa zote. Gari ilibeba vitu zetu za nyumba zote.
Wow.
Zile nilikuwa nimewacha tu, nilikuwa nimeacha mattress na blanketi na nini na vyombo kidogo makonini Kayole.
Mm.
Ile nikirudi nianze maisha.
Yes.
Sasa nikajua hizi vitu pengine vile zinaenda nyumbani zitakuwa kwa nyumba yangu because nilikuwa nimeshajengewa.
Okay.
Hazikufika kwa nyumba yangu. Zilienda kwa mother in law zote.
Wow.
So tukafanya matanga, tukazika, nikamaliza 4 days. 4 days nikishamaliza niko na hapa hakuna changes yoyote.
Yes.
Wacha nitoke nirudi kwetu. Parents wangu walikuja, parents walikuja mpaka matanga mamangu. Kasema kama madharau iko hivi, itabidi tu utoke na urudi na maisha iendelee.
Yeah. Yeah. Yes.
Mi nikasikia vile nikatii amri, nikarudi.
Mm. Yes.
Ile kurudi ikakawia kidogo, nimerudi sasa kulikuwa na pesa zile walikuwa wamechanga watu wa treasury na watu wa matanga pia walikuwa wamechanga pale.
Mm. Yes.
Hizo pesa sikupewa.
What?
Walikwamilia. Sasa ile kitu ilinisaidia, marafiki wao wa treasury walikuwa wamepeana bahasha, wakasema hii bahasha ni ya bibi.
Yes.
Nikapewa hiyo bahasha. Sasa hiyo bahasha ndio ilinisaidia.
Mm-hmm.
Ile pesa ilikuwa hapo ndo nikakuja nikarudi Nairobi kutafuta kuanza kuendelea na maisha na watoto wangu wawili.
Mm. Mm.
Haikukawia. Nikasema kuna documents ziko suppose ifanywe hivi na hivi, huyu mtu alikuwa anafanya treasury, at least nifuatilie.
Mm.
Hapo kwa pilika hapo walikuwa wamenyang'anya kila kitu, documents zote. Nilikuwa sina hata. Sasa lazima nibembelezane.
Yes.
Nijue vile watoto watasoma.
Mm.
Nikaenda mpaka Mombasa kwa huyu sister yake walikuwa wako na documents.
Mm-hmm.
Bahati mbaya saizi ni marehemu huo dadake.
Mm.
Huo dada alikataa na akasema hakuna yetu yangu na ndugu yake imeisha.
Wow.
Na kama ni mtoto ndio inaleta shida, nilikuwa nimeenda na huyu mtoto wangu msichana.
Mm.
Si alikuwa amenipata na mtoto kijana.
Yeah.
Wakakataliwa, wakasema huyu mtoto kama ni shida inakuja kuja huyu mtoto, huyu mtoto wachana na yeye hapa, wewe urudi.
Oh my God.
Saa hizo sina fare.
What?
Sina fare ya kurudi Nairobi. Nimeambiwa nitoke niwache mtoto na sina fare ya kurudi Nairobi.
Yes. Mm.
Uzuri yake rafiki ya mzee wangu alikuwa hapo nini railways ya Mombasa.
Yeah. Mm.
Ndo nilienda nikamwelezea story yangu, akanikatia ticket.
Mm. Mm.
Nikarudi Nairobi Kayole.
Mm.
Sasa nikaanza tu hiyo hustle yangu ya salon.
Mm.
Hapo kwa salon nilikuwa na marafiki wasichana, maclients wangu wasichana nilikuwa nawashughulikia.
Nikukatiza tu kidogo. Saila watu wanafanya hizi vitu. Bwana alikuwa amekuintroduce official kwao.
Before walikuwa wananitaki. Mzee bwana alikuwa amenipenda. Kulikuwa ule walikuwa wanataka aoleke. Sasa vile hakumuoa, sasa ikakuwa ni ile ilikuwa ni kama ni grudge sasa.
Oh.
Yeah.
Oh, wakuhangaisha wewe sasa.
Wanihangaishe.
Mhm. Mhm.
So mimi naye bwana alisema ati mimi nimestick na wewe. Na vile nimestick na wewe na pia ustick na mimi.
Yes.
Na hivyo ndo vile ilikuwa.
Kifo chake unaona ni kawaida kweli, kwa sababu kama imepimwa yote, hakuna kitu inapatikana mwili yote, unafikiria?
Haikuwa ni ya kawaida because yeye alikuwa amesema vile si alikuwa anafanya, walikuwa anafanya kazi.
Mm. Mm.
Sasa ile promotion yake ndio alianza kuwa na shida. Aliwekwa ranki ya juu.
Oh.
Sasa hapo kwa ranki ya juu ndio hapo ndio shida ilianza kutokezea.
After amepandishwa tu juu.
Alipandishwa juu. Sasa alikuwa anasema pengine kuna maybe hizi vitu zinatokezea kikazini.
Mm. Mm.
Juu hatupati ugonjwa hospitali.
Mm.
Na tukienda sasa ikabidi sasa tuingie kwa maombi.
Yes. Mm.
Juu maombi nitasaidia. Juu kama sasa daktari imeshindikana ni maombi nitasaidia.
Mm. Pole sana mami. So ukarudi Kayole.
Nikarudi Kayole, nikaanza kuhustle hiyo kazi ya salon.
Mm.
Na hizo nyakati kazi ya salon ilikuwa ifanyi kazi vizuri. 1998, juu mzee amekufa 1997.
Mm. Okay.
1998 ilikuwa kazi ifanyi vizuri.
Mm.
Niko na bill za ilikuwa saa hizo niko nilienda, tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya 4000 double room. Ikabidi niende kwa nyumba ya 2000 single room.
Yeah.
Juu singe afford hiyo nini. Sasa hata hii nyumba single room ya 2000 ilikuwa saa zingine ni shida. Juu hata watoto pia wanaenda shule. Sasa ni mimi ndio mama, mimi ndio baba.
Mm.
Sasa ndio hao marafiki zangu nikamwambia moja, unaweza nikopesha 10,000? At least kuna vitu nataka kufanya. Nikifanya fanya polepole nitakuwa nakulipa. Oh, rafiki yangu akasema mimi sipeanangi pesa yangu kwa njia rahisi. Unless nikuoneshe mahali pa hiyo pesa inapatikana. Mimi nikamwelezea ni sawa.
Twende.
Tuende because hizi shida zimenifikia siwezi, na documents pia ndio wale wamekatalia, na pia mtoto pia ndio wamechukua
Wa.
mtoto wao. Sasa nimebaki na mtoto wangu.
Huyu kijana.
Hebu kijana. Sasa documents wamekatalia, nimebaki hapo back to square one.
Mm.
Akaniambia ujitayarishe jioni, ukuje kwa nyumba yangu tuende.
Yes.
Ukweli nilikuwa na morali nikisema mahali pa tu naenda kupata pesa bila shida. Wacha niende nikajaribu. So nikatoka, nikaenda kwake, tukatoka jioni. Tulitoka saa 1. Tukaenda mpaka town. Tukafika, akaniambia, tukaingia kwa nyumba ya soja, kibanda soja. Akaniambia hebu chukua hizi manguo ubadilishe, uvae hizi nguo nimekupatia. Umeja sijawahi vaa nguo fupi. Nikashindwa, hizi nguo tunavaa ya nini na kuna baridi.
Yes.
Ni vitu za tumbo kati na nini.
Mm.
Akaniambia hapana, kwanza hii mwili yako ndo maclans wanapenda. Nikamwambia clans aje, hata utajionea kwa barabara. Kaamba kama nimeshatoka wacha tu liwe liwe liwalo.
Mm.
Sasa nikaingia kwa street akanionyesha hii ndo kazi ile mfanye, ndio kwa sababu nilikwambia siwezi nikakupatia pesa yangu.
Mhm.
Tunafanya kazi ya kutega. Na hii kazi pesa yetu ya kutega haikuangi mchezo, kuipata ni shida.
Oh.
So nikamwambia ni sawa, nimeshakuja wacha tu nijikaze. Akasema vile wewe ni mgeni nitakufundisha. Hii siku ya kwanza nitakufundisha. Sasa hizo zingine utakuwa unajifundisha wewe mwenyewe. Sasa tunabaki tunaifanya, tunakimbizana na kanjo. Tunaingia kwa machumizo za hapo Koinange Street. Hapo line ya Simas, kabla Simas haijatolewa.
Yeye siku ya kwanza alikupeleka wapi?
Alinipeleka Koinange Street.
Okay. First day.
Nilienda Koinange first day. Hapo nilikuwa sijawahi kufika, lakini nilikuwa nasikia kuna watu wanaenda Koinange Street wasichana.
Ulikuwa umewahi Koinange? Okay.
So ndo nikamwambia hapa ndo Koinange Street, akaniambia hapa ndo Koinange Street na hapa ndo mahali pa watu patanga pesa.
Yes.
Nikamwambia Mungu, niliomba tu Mungu, Mungu nitangulie.
Mm.
Nitangulie kwa jojote, umejua ni shida nimefanya nini? Nimekuja hapa.
Mm.
Akaniambia nimetafuta customer kwanza. Customer kwanza nikampata, alikuwa tu ni mbaba, ako na gari ya Range Rover. Akasema huyu customer kwanza mtaenda naye mpaka Forest Road.
Mhm.
Kama Forest Road mimi sijui kama hiyo gari atakupeleka mpaka huko, hiyo enda na watu wasichana huko hiyo barabara ya Forest Road. Nikasema ni sawa. Wakasikizana, wakapea huyu msichana nini? Akapea huyu msichana pesa 1000.
Okay.
Nikaingia kwa gari. Sasa akaniambia nifanye fanya kazi imekuleta. Nikamwambia kazi gani?
Mm.
Kwani hujui kazi imekuleta? Nikamwambia mami sijui. Nikamwambia nikushika hii kitu yangu isimame ni mwa.
After umefika kwa room?
Niko kwa gari.
Oh, kwa gari.
Sasa anafanywanga hiyo kitu kama ako kwa gari akidrive akienda nini.
Oh, yeah.
Nikaamba hii kitu sijaifanya. Nilikuwa nafanya kama ingekuwa naifanya ningekuwa ni kazi rahisi, lakini sijaifanya. Kama nani amekuleta kwa street, nikaamba ni shida. Mzee wangu alikufa na niko na gara, niko na vitu zile niko sababu mahitaji, niko supposed kufanya school fees na nyumba. Kama usifanye hii kazi na wana uko totally innocent. Usirudi kufanya hii kazi, enda ufanye kazi ingine.
Yes.
Nikamwambia nimesikia. Kama na usiambie wenzako hujafanya chochote, waambie tu umefanya.
Yes.
Akaamba, nikamwambia ni sawa. Akanirudisha. Nakaamba nimekuambia usirudi kufanya hii kazi.
Na alikulipa?
Alilipa huo msichana na huko akanipea 500.
Oh.
Sasa nikakuwa na 15, ule si msichana ako na 1000 na akanipatia 500 kama usirudi kwa hii kazi tena.
Yes.
Nikarudi. Sasa huyu msichana rafiki yangu akamba tumefanya, nikamwambia nimefanya. Lakini kwa roho yangu najua sijafanya.
Yes.
Sasa ndo nikamwelezea hapa si kuna vituko. Akasema ulikuwa unataka pesa? Tafuta hiyo pesa ulikuwa unataka. Nataka umake sure, nataka ku make sure upate hiyo pesa ndio nitoke hapa ndio nikafanye kazi yangu. Kama ni sawa. Kuna client wa pili akafika tena, akaenda akaniongelesha huo client wa pili. Alikuwa ni mshelisheli. Huo client wa pili wakasikizana. Akapewa tena ye pesa bado. Alipewa 3000, hiyo ni short time. Tukaenda na huo client mpaka kwa hoteli. Umejua ni kitu ile, umejua nilikuwa nimezoea mzee wangu. Sasa nimerudi naenda kwa different person. Na umejua ni vitu kama hizo, umejua hujazoea. Inabaki unaifanya lakini uko na shingo upande, unaanza kusema tu ni shida inafanya atafanya vitu kama Ya, niko stranger kwa hiyo kazi.
Huyu ni a stranger.
Nikafanya hata huo shelisheli aliona huyu mtu akaniambia, are you new in this game? In this game nikaambia I'm totally new. Ndio nikamwelezea shida yangu pia. Akasema it is okay. Nikabaki akashughulika, akamaliza, nikarudishwa. Ni akanirudisha hapo hapo tu kwa street bado.
Kushughulika aje?
Si akafanya ile kitu anafanya.
Okay.
Akamaliza. Tukarudi. So si hiyo ni 3000, sasa ni 4500.
Yes.
Haikukawia almost 1 hour. Huo mshelisheli akarudi tena. So akasema nataka mpaka asubuhi, ilikuwa ni saa 6 saa 7 usiku. Anataka mpaka saa 11. Huyo mwanamke akamwambia atoe 6000. Hiyo ni shots mbili. Huyo mshelisheli akasema ni sawa. Kama nitataka ingine ndampata hiyo nini extra. Si akapewa 6000. Sasa si niko na 10,500.
Yes, imejaa already.
Ile nilikuwa na ile nilikuwa nataka. Tukaenda na huyo mshelisheli. Saa 11 by the way hakusumbuana, vile aliona tu nini, by the way hakuwa mbaya. Hakunisumbua tena. Asubuhi saa 11 ikifika akaniambia time imefika, nilipata nimesha beba manguo zangu. So nikaamka nikaoga, nikavaa manguo zangu, akanipata 2000 ya taxi. Na hizo nyakati tulikuwa tutumii taxi. Ilikuwa ni basi kutoka town mpaka Kayole, ilikuwa ni direct, basi zile za direct mpaka Kayole. Sasa nilikuwa natumia 30 bob. Na yeye amenipatia ngiri 2.
We.
So nikasema ai, nilitoka kama roho yangu iko satisfied. Nikasema hii pesa nimepata 10,500 alafu extra 2000. Hii sasa 12,500 in a day.
In one day.
Na hii kitu nimeshaitafuta kwa siku mingi na nimebaki na kopesha, nataka nipeleke vitu zangu zishikwe ndio at least nipate hii pesa. Nikasema hii kazi ya salon itakaa kwanza kando.
What?
Nikasema hii ni pesa mzuri naipata kila siku, nitakuwa naipata kila siku hivi. So unaona shetani naye pia anaingianga kwa mtu. Sasa unaona hiyo ni temptation.
Yes.
Nikasema wacha nirudi kwa hii kazi. Hapo ndo nilijipata nikarudi kwa street. Nikawacha kazi ya salon.
Huyu mshelisheli alikutreat aje?
Umshelisheli hakunitreat vibaya, the way nilimuongelesha.
Yes.
Yeah. Na ni kama pia yeye alikuwa ni kama ako na utu. Cause vile nimuonyesha, nilimwambia story yangu. Hakuwa mbaya.
Okay.
So ndo nikaingia kwa street officially.
Officially.
Sasa nabaki natoka na huyo msichana jioni. Ikifika jioni tunatoka salon, sasa siendi. Huyo mama wa salon alikuwa ameniandika. Ikibaki nini? Mimi niko busy, niko busy sisi.
So hii 10,000 Ilikuwa 12,500.
12,000. Eh, Ilinichotea nikamaliza shida zile nilikuwa nazo within a day.
Ilikuchochea. So zilikupea tamaa ya kurudi.
Yeah, ilinipea tamaa ya kurudi.
Ukarudi sasa official.
Yeah, nikarudi officially.
Tuendelee.
So hapo nikaendelea na hiyo kazi. Sasa ikabidi ikafika mahali pa sasa baridi na nichapa kifua. Nikawachana na hiyo kushikwa shikwa, ukibaki umeshikwa, unabaki lazima utoe pesa ndio kanjo. Ilikuwa si mchezo hizo nyakati. Huwezi toka. So nikabaki nikasema, ah, wacha nitoke niingie sasa kwa club. Nikaingia sasa natega kwa club. Nanunua tu pombe yangu. Nikishanunua Guinness yangu moja, hiyo Guinness yangu moja ndio nitarudisha ama niende na mteja. Hivyo hivyo. Sasa ikaendelea hivyo. Sasa nilikuwa na rotate, nilikuwa mobile. Naenda kwa club niingie zingine za S, nikishamaliza za town naingia za estate saa 6. Nilikuwa naingia sasa za estate ka saa 6 usiku. Hizi zingine si nimeanza kuanzia 6 mpaka hizo nini, ama kuanzia saa 10 mpaka saa 6 usiku. So nikabaki nikarudi tu hivyo na naendelea tu. Saa nikapata tena, ndo nikapata hapo tena client ule nilikuwa nimejua yeye ni client. Cause mi nilikuwa nimejua tunamalizana na yeye, alafu maneno inaisha. Kumbe si client, alikuwa ni client, yeye alikuwa anataka uhusiano.
Wakati ulirudi sasa official wewe mwenyewe, huyu msichana alikuachilia.
Ye aliniwachilia because sasa aliona mimi ni pro. Nimeshajua hiyo kazi.
So ukaanza kujitegemea.
Eh, nikaanza kujitegemea.
Ukiwa unajitegemea, life ilikuwaje kwako? Na hiyo ilikuwa tu sasa ni mgeni bado, 'cause ulikuwa tu mgeni kwa hii mambo. Life ilikuwaje kwa streets?
Kwa streets life
Vitu ulipatana nazo
vitu tulikuwa patana nazo mingi, cause hizi za club unaweza pata mteja anakuambia tuende naye, uende naye kwa nyumba, kumbe ako na wengine, wanaume wengine.
kama
Inakuwa sana kama unabaki unabaki unaendwa group sex na wanaume. Na ni pesa tu umesikizana, ile pesa ile umesikizana, sasa unabaki ukikataa unapigwa. Changamoto unapata, unapigwa. Saa zingine ukienda kwa hiyo umekuwa na gari na mtu kwa gari, anakutoa, anakusukuma, kushamaliza naye hapo kwa gari, anakusukuma kwa barabara, unaangushwa kwa barabara kama gari inaenda. Unatoka na mainjuries. Tulikuwa tunatoka na mainjuries. Sasa niko na hizi injuries itanimaliza. Cause nilikuwa na dent mguu saa zingine nini. Nikasema hapana. Wacha nina hiyo, alafu na hiyo story ya kifua pia, babaridi. Nikaona hapana, wacha niingie kwa club. Sasa kwa club hapa at least utaenda na mtu kwa lodging. Yeah. Eh. So ndio hapo nikabaki nikarudi kwa club. Club nikimaliza hiyo sasa ni short time, unamaliza hiyo mchana. Hapo tu tao, ukimaliza unakuja sasa kwa estate.
Oh.
Eh. So hapo kwa estate ndo nilipata huo client huo sasa wa, nini huyo wa watatu. Baada ya hapo ndo sasa akaniambia yeye, tulisikizana mimi mpaka nikamwambia price ile nataka. Akaniambia yeye alipangi nini, alipangi mwili. Services hiyo hawezi lipa. Yeye ako na intention ya kukuwa na mimi kuhusiano kama girlfriend na boyfriend. Na akaniambia unaweza iwachaje hiyo kazi ya nini ya barabara? Nikamwelezea niko na expenses zangu, niko na vitu mahitaji zangu zile nafanya. Niko na mtoto wangu napeleka shule. Niko na nyumba nalipa, chakula pia nafanya nini, nashughulika. Na niko na ndugu yangu pia namfundisha last born wetu. Akaniambia hizo ndazifanya zote kama utakuwa loyal kwa mimi. Sasa ile kitu alikuwa ananitrap nayo, ikifika Thursday alikuwa niwachilie nafasi. Thursday, Friday, Saturday, Sunday niko kwake. Ndio amejua hivyo ndio vile atanipata. Sasa ndio nilikuwa na routine ya Thursday, Friday, Saturday, nakaa huko mpaka Monday jioni. Narudi tena Kayole. Ikaendelea hivyo, akasema pana, hakuna haja ukaenge huko. Nyumba alikuwa nalipa, alikuwa nalipia hata nyumba mahali pa brother yangu alikuwa naishi last born wetu. Expenses zote alikuwa nafanya, lakini naishi na yeye. Sasa ikafika mimi akasema, ah, mimi nataka tuishi na wewe. At least ukae. Nikamwambia, ita take time ukaa na wewe because mmoja mmoja uko na ile tabia ya kukaa kwa streets. Mmoja ile tabia ile mmoja ilikuwa Nimeizoea hiyo pesa haraka haraka.
Umezoea already.
Lakini sasa hii nayo yake sasa ni ya end month.
Oh.
Ya end month. Na end month mimi singewezana nayo. Sasa mimi nilikuwa najificha.
Eh.
Najificha hiyo Monday, lazima sasa Monday nitoke, Tuesday, Wednesday. Alafu Thursday ndo niende kwake.
Oh. Oh. Lazima utengeneze pesa kwanza.
Lazima nitengeneze pesa hapa. Hizi siku tatu ameniwachia.
Hizi siku 3. Eh.
Ndio mimi niende Thursday, Friday, Saturday, Sunday nikae kwake.
Kwani ukitoka kwake hakuwa anakupea pesa?
Alikuwa nipea lakini hainitoshi.
Okay.
Hainitoshi, nilikuwa nimezoea pesa.
Pesa mingi.
Sasa hivi unajua hii sasa end month na hii nini, akishakupatia mpaka end month, anakupatia hii bajeti ni ya nyumba, hii ni ya nyumba, pesa ya chakula tarehe 1 mpaka tarehe fulani, ndio hii pesa. Sasa unajua hiyo pesa itoshi?
Mm.
Hainitoshi.
Ushazoea pesa mingi.
Nimeshazoea pesa ile kushika saa zote.
10K kwa siku. Mm.
So nikasema naye niko na ameanza kuni notice, akasema hapana, utakaa unakaa huko, utakuwa sasa unakaa hapa kwangu.
Mm. Mm. Ay, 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 ay. Alikuchunguza.
Ni kama alikuwa ananichunguza yeye, alikuwa ni, by the way alikuwa ni lawyer.
Oh.
Alikuwa ni lawyer.
Na hata before akukatie akuambia anataka ukae na wewe forever, alikuwa amekujua jua aje? Alikuwa amekuonaona?
Ni kama alikuwa amenionaona because hapa alikuwa amesema, aliniambia nimeongea na waiter, nikauliza waiter about wewe, na waiter akaniambia ati wewe ni kananga hapa. Wewe kuanga customer wa huku hii area masaa 6 ndio wewe kuja. Hata waiter, by the way waiter alikuwa ameshatujua.
Masaa 6.
Hizo ndio masaa zetu zilikuwa tunafika. Tulikuwa sana watatu, tunafika hizo masaa 6.
Mm. Mm.
Waiter alikuwa ametujuanga by the way, hata umejua tu anabaki kama kuna client, kuna mteja anakuambia kuna mteja mahali anakutaka, unaweza ongea naye ukakunywa naye pombe. Sasa wewe alikuwa ametujua.
Oh, oh, uh-huh.
So ndo ni kama nilichunguza akasema sasa mahali pa imefika hutakuwa unakaa kwa hiyo nyumba yako. Tunaanza kuishi na wewe hapa kuanzia leo.
Mm.
Kizungumkuti nikasema sasa hapa na nimepatikana.
Yes.
Hapa sasa kutoka itakuwa ni ngumu.
Mm.
Sasa nikakaa tukakaa na yeye for a year.
Mhm.
Yeye na anashughulikia huyu ndugu yangu nyumba, kila kitu anamfanyia.
Mhm.
Hata saa zingine ndugu yangu alikuwa anakuja, ule asiboni wetu alikuwa anakuja huku kwangu.
Mm.
Marafiki zangu akikuja alikuwa taki. Because alikuwa amejua hao watanionyesha ile tabia bado.
Watakuchukua.
Watanibaki wataniambia tulienda nani, tulienda leo road, tulienda hivi na hivi.
Twende.
Imekuwa hivi na hivi. By the way, siku moja waliniambia hiyo kitu. Kuna mteja amekutafuta na nashindwa atakupata wapi.
Eh. Wa.
So tumebaki na kumbe alikuwa anaisikia kama ako kwa bedroom.
Ay, ay, ay.
Hakuniambia, lakini aliniambia tu yako na nini imesha, sitaki kuona na marafiki zako. Sasa nilikuwa peke yangu kwa nyumba na mtoto wa brother yake.
Kwa nyumba.
Alikuwa anafundisha mtoto wa brother yake.
Yes.
So nikabaki kwa tu ni hivyo. All of a sudden sijui hiyo nini ili happen, maybe inaweza kuwa tu ni kishetani ama ni nini, because hata ilikuwa tu, alitoka kienda asubuhi kazini, ilikuwa ni Friday. Hatukuwa na kelele, hatukuwa na vita yote. So mimi mmoja usingizi nilikuwa naona movie mpaka late. Usingizi kanichukua.
Mm.
So mmoja nimeanza ku adjust, nimeanza kuzoea ile maisha ya nyumba, siendi club.
Mm. Yaani a lawyer amekutoa kwa street.
Anglo amenitoa kwa street.
Akuoe.
Na nioe.
Ai, ilikuwaje mpaka akupende ukiwa kwa street? Hakuona danger unaweza rudi huko.
Mimi siwezi jua. By the way siwezi jua because hata marafiki yangu wanasema ati ai
Hey, lawyer.
aje. Nikamwambia tu mimi hata mimi by the way kwa akili yangu mimi nilikuwa nimejua hii tu ni yaka ile tunamalizana na tuachane.
Mm.
Siku moja hiyo kamsema whatever hivi vitu kama hizo.
Oh. Eh, huko umetarajia itaenda hivyo.
Sikuwa natarajia, lakini yeye naye alikuwa na ile intention ya nini? Hakutaka nirudi kwa hiyo street. That is why sasa kama ati tunaishi na wewe kwa hii nyumba saa hizi. Na utatoka hapa kama kabisa kabisa, alikuwa lawyer wa kabisa.
Alikuwa lawyer wa huko ile. Eh. Eh.
So na alikuwa mkali by the way.
Eh.
Na alikuwa pia mkono yake ni nyepesi. Sasa mmoja mimi mtu ananipiga nilikuwa naogopa. Sasa ilikuwa inabidi ninyenyekee.
Oh. Ukicheza kidogo kofi.
Ni kupigwa. Nilibaki ninyenyekea.
Mm.
So hiyo siku mimi sijui ile what happened. Aligonga, alifinya kengele.
Mm.
Ile kufinya kengele mimi sikusikia kengele ikilia. Ndafunguliwe. Mtoto wa ndugu yake ndiye alienda akamfungulia kwa bedroom nyingine, tulikuwa tunaishi kwa two bedroom. Kwa hiyo bedroom nyingine akaenda akamfungulia. Na kuambia alikuja kutoka hapo kwa nini kwa mlango, akikuja mpaka kwa bedroom direct. Ni kunipiga, kunislap. Kwa nini unalala na sijarudi kwa nyumba? Nikamweleza we, mimi siwezi kwa askari wako tunakaa mpaka late hours.
Nigoje, nikae nikigojea mpaka urudi, na huku nielezea unaenda utarudi saa ngapi, because wewe meet na clients wako. Na ukimeet na clients wako kama Friday leo, siwezi jua utarudi saa ngapi. Unless wewe ndiye mwenyewe uniambie saa fulani fulani fulani, na sioni kama makosa nimefanya juu mtoto wa ndugu yako amekusikia ukigonga amefungua.
Amefungua.
Na kuambia nilirudisha hivyo. Nikamweleza kama imeshindikana, wacha nirudi kwangu.
Eh?
Wacha nirudi kwangu because hii maisha mimi siwezi.
Yes.
Siwezi maisha.
Yes.
Na kuambia nilipigwa, niligongwa, nilipigwa ile sura ilikuwa si sura.
Mm.
Na hizi shingo na nini huku nilikuwa nimegora. Mwenye sasa alikuwa ananinyonga.
What?
Naingia mpaka chini ya kitanda, navuta kitanda.
Mm.
Ananitoa chini ya kitanda.
Mm.
Nikamwambia kwani unataka kuniua?
Mm.
Sasa ile majirani wakibaki nini, wanagonga gonga mjua wanasikia nduru na wajai sikianga nduru tukipiga kwa hiyo nyumba.
Mm. Mm.
Wakagonga gonga kiateka kama mwenye sasa mtoto wa mama yake kiateka akagonga na hiyo muogopanga. Akafungua mlango. Tukua kakesi chini. Nikamwambia huyu mama mimi sioni kama toka na huyu mtu. Ndio akatuuliza, huyu mama akasema uko na miaka ngapi? Mimi nikamwelezea niko na miaka niko na miaka fulani.
Fulani.
Pia yeye wakasema mko age mates. Age mates kupelekana kuanga ni shida.
Mm.
Ukuanga ni shida sana, sioni kama mtapelekana vizuri.
Yes.
Sasa afadhali mmoja wenu awache mwenzake nafasi aende.
Nafasi aende. Mm.
Mimi naye vile nilipata nilibaki tu ameingia kwa bedroom.
Mm.
Mimi nikatoka because nilikuwa naogopa atanipiga tena.
Yes. Mm.
Nikatoka na vile hapo hivyo ndio vile niliwacha manguo zangu, kila kitu zangu niliwacha huko.
Eh.
Niliziwacha because nilipata nafasi ya kutoka, ya kuchomoka, nikachomoka.
Cha kuchomoka. Yes.
Nikakaa kidogo. Nikarudi sasa Kayole. Nikaishi mahali palikuwa anatulipia tu nyumba, nikapata ndugu yangu akaniambia, ni nini imetendeka? Nikamwambia, Jojo amenifanyia hivi na hivi. Akasema, haina shida, weka. Nika nurse wounds zangu for a week. Nikisha nurse wounds zangu for a week, moja sasa tena pesa imeisha.
Eh.
Pesa imeisha tena. Ikabidi nirudi kwa street, nibaki nini nirudi kwa street. Sasa kurudi kwa street,
So ngoja kidogo, wakati ulienda, yes, alibaki na ule nani wako. Ule ndio yes, alibaki.
mtoto wa ndugu yake, alibaki.
Hakukufuata maybe kuja kuangalia, ku apologize maybe.
Hakunifuata. Hakunifuata, haku apologize.
Alikuacha uende.
Aliniacha niende. So ni kama pengine mmoja kufukuza kwambia angetoka.
Eh,
Pengine ilikuwa ni hiyo ni unatandikwa ndio utoke uende.
yes.
Na yeye ndiye alifanya nikakuja kwa hiyo nyumba yake. Mimi nilikuwa na nyumba yangu.
So alikuja in the name of love kukutoa kwa streets.
Yeah. Mimi naonanga hivyo. Lakini sasa siwezi elewa because baadaye caretaker kanipigia simu, kuna msichana anakuja kwa nyumba.
Mm. Oh.
Kuna msichana anakuja sasa kwa nyumba. Sasa wewe kutoka hivi kuna msichana kuja hapa analala, anatoka.
Alikuwa anataka tu utoke. Mm.
So nikasema maybe ilikuwa si bahati yangu.
Eh.
Nilisema tu maybe si bahati yangu, kama mtoto wa kwanza nimezaa, nimerukwa mimba, mtoto wa pili babake amekufa, nimewachwa hivyo, huyu sasa ni watatu. Ndio hiyo nilikuwa nafuata pengine maisha yangu itaenda vizuri, pia ndio hii imeenda. Alafu to make the matter worse, mimi ndio nilikuwa first born kwetu. Dadangu ni wa pili. Baba yangu alikuwa ameshaoleka na wanataka bwanake akuje alete mahari, lakini hawezi leta mahari kunitangulia.
Wa.
Hiyo ni custom yetu. Sasa ilikuwa inanipea pressure nitafute mwanaume anioe,
Alipe mahari.
alipe mahari, sister yangu afanye nini, nimfungulie njia.
Nikuulize, kwani sio kwa ubaya, mtu akitoa mahari ambayo wewe ni msichana mkubwa kwa hiyo boma, kwa hiyo nyumba, akitoa mbele yako, nini huwa ina happen?
Haiwekwangi kwa boma, inapelekwa kwa ndugu ya babangu. Sasa ni kama amechukua nini yako, amechukua ukubwa wako. Sasa vile mimi ndio mkubwa, sasa ni kama yeye ndio sasa ndio mkubwa wangu.
So akilipa mahari mbele yako anakuwa mkubwa kwako.
Haikwangi hata haifanyikangi, haijawahi tendeka. Hiyo kama ndio brother babako yuko, inapelekwa kwa brother babako. Sasa kama wadadangu vile sasa walikuwa wameona haiendi vizuri, ng'ombe zake zilienda kwa ndugu ya babangu, zikawekwa huko.
Mhm.
Juu mimi ndio first born, haiwezekani.
Yaani nasema tu kwa mfano.
Haiwezekani,
Wacha tuseme tu haiwezekani, but kwa mfano it happen. Yeye atachukua nafasi yako. Maybe.
By the way hata heshima iwezi kuwa.
What?
Hapo hakuna heshima.
Hizo mila kali kali, si watoe tu.
Tuko na mila. Tuko na mila na tumezaliwa Nairobi. Mmoja sasa vitu kama hizo unabaki unashindwa itakuaffect aje na umezaliwa Nairobi. Ile tu sasa iliingia ni ile kitu imetoka kwa mababu zetu.
Eh. Oh.
Iko hivyo.
Ukarudi kwa street.
Nikabaki nikarudi kwa street because sasa sina pesa.
Yes.
Rent pia ndio huyu mmoja alikuwa analipa rent. Sasa rent amewacha kulipa rent. Sasa hizo ni miezi 2 nimebaki sina nini. Si moja nimenasi hiyo wound yangu nikapona.
Mm. Mm.
Hizo ma injury madent nilibaki nimake sure nimezipaka mpaka zikatoka.
Yes.
Nikarudi kwa nini the next month nikarudi sasa kwa barabara. Sasa natapikanga. Natapika nasema ai. Rafiki yake akasema pana ama uko na umetoka huko na ball.
Mm.
Kama period zangu sijaona.
Mm.
Lakini naona tu ziko tu normal.
Mm.
Sasa nikienda kujipima nikapata niko na mimba.
Wow.
Nikasema nitakuwa mgeni wa nani? Moja kwa moja nikaenda kwake.
Eh.
Nikapata ameshaleta mwanamke kwa nyumba, yuko na mwanamke mwingine kwa nyumba.
What?
Nikamwelea, nikamuuliza huo habari yako? Nimekuja kuona huyu mzee yuko wapi? Ati hayuko. Unakuwa unataka aje? Nikwambia mwambie tu ni nani nani amekuja kumuona na ndampigia simu zangu ashiki.
Yes.
Nikimpigia ashiki simu zangu.
Yes.
Akasema ni sawa. Sikutaka kumueleza mimi nilikuwa hapo.
Bibi yake.
Sasa mmoja amekuwa sasa after mimi kutoka ni miezi 2 peke yake ndio nimetoka kwa hiyo nyumba, si ni miezi 2 na ameshaleta mwingine.
Mm. Mm. Kwa hivyo,
Sasa inaonekana alikuwa na huyu msichana kitambo kama niko kwa hiyo nyumba.
oh.
Inaonekana hiyo ni ile kitu iko kwa akili because huwezi baki tu unabaki tu all of a sudden unaleta tu mtu ametoka hivi na unaleta mwingine.
Mlijuana saa ngapi?
Mlijuana saa ngapi? Sina taking time.
Yes. Yes.
Sasa kwa akili yangu huyu mwanaume alikuwa ananigonga ndio nitoke ndalete mwingine.
Mm. Yeah.
So nikabaki nikasema maisha lazima iendelee.
Mm.
Sasa ni lazima nilikuwa sasa nimeweka akili nataka kutafuta pesa nitoe hii mimba.
Kwa street.
Na nimerudi kwa street nipate pesa juu nilikuwa na tunapata pesa. Hii mimba itoke because nitakuwa mgeni wa nani na huyu mtoto. Nikipatanga nikienda kwa street nikipata pesa nikitaka ile nimeweka tu pesa vizuri nashikwa. Nashikwa. Sasa ingine ile kitu ilikuwa funny.
Mm. Mm.
Hii tulishikwa. Ilikuwa ni operation fagilia wanawake malaya kwa barabara.
Eh.
Na kuambia ilikuwa ni my informers wa Indi.
Eh.
My informers wa Indi ndio waliwekwa. Sasa unabaki wanakuambia mko wangapi? Tuko unaweza kuja sana watatu. Waite. Kumbe unajua sisi tunajua ni group sex. Hiyo group sex tunajua hiyo group sex inabaki kila mteja haendi sana na wewe.
Eh.
Inabaki dakika kidogo short short alafu anakupata pesa yako maana. Nikakuwa ni short time ni pesa ngapi? 2000. Ita wenzako. Nikaita huyu msichana alinileta kwa street na mwingine.
Hiyo beshte yako.
Huyu best yangu kama nyako. Sasa kuna clients wako hapa wanataka wasichana wawili. Mtafuta mwenzako, wakakuja.
Mbio mbio.
Mbio mbio tukaingia. Tukajua ni mwindi tunaenda kufanya service Forest Road. Kumbe si service. Tunapelekwa Central Police Station because hiyo gari ilikuwa tinted.
Mhm.
Tukaingia. Tunaambiwa shukeni. Tukishuka ni Central Police Station ndio tumewekwa.
Wa.
Tumepata pia wasichana wengine walikuwa wameshikwa. Watu walikumbe hiyo operation ilianza saa 10. Sisi tulikuwa tumepatikana saa 2.
Yes.
Tukatoa toa zile vitu pesa zile tuko nazo kwa ubizi kwaweka na simu pia tukaweka. Tukishaziweka tukabaki mnabukiwa. Mtaenda kotini on Monday City Hall. Koti ilikuwa nini, seli ilikuwa imejaa, tukapelekwa Kamkunji. Sasa asubuhi tukaambiwa na polisi mwingine, ombeni Mungu. Huo jaji kwangi mchezo. Muombe Mungu msifungwe, msibaki msipewe, msikose kupewa bail. Cause naye akiamkanga hiyo baki mnafungwanga nyinyi wote mnaenda nini? Mnaenda Lang'ata. Asubuhi ikafika, tukaleta manguo zetu zile tulikuwa tuko nazo nini tukavaa. Zile umoja kuna manguo za wera na kuna za nini.
Mm.
Tukavaa, tukaenda kotini. Umoja tulitoka kwa news. Ilitoka kwa news hiyo siku. Huyo lawyer aliniona.
Huyo lawyer alikuona kwa TV.
Aliniona kwa TV. Vile aliona kwa TV, si moja mimi nimeshatoka jioni.
Eh. Eh.
Nimetoka jioni nimerudi.
Eh.
Sasa naona simu, naona huyu mtu hajawahi nipigia simu ni nini?
Eh.
Ati oh, Malaya hii, umerudi tena kwa barabara.
Mm. Eh.
Umerudi kwa barabara tena.
Mm.
Nilikuwa na friend nimekureform na kumbe huwezi reformika.
Mm.
Nikaambia sasa kama ulinikataa, nimetoka kama niko na mimba, nataka nitoe hii mimba. Because ulipewa message nimekuja hapo kwako, ati sijawahi pewa. Akaambia kama ni mimi, umejua hiyo mimba ni yangu, sijaribu kuitoa. Nikasema umeniambia nini? Kama mimba ni yangu usijaribu kuitoa. Ni kama ni sawa, nataka kukuprove wrong. Hii mimba ni yako, sitaitoa. Sasa nikanipa ile nguvu. Je, amesema kama mimba ni yangu nisitoe. Nikasema Mungu, wacha nikae nayo liwe liwalo.
Na sasa utafanyaje kazi
Nilikuwa nafanya kazi.
kwa street?
Nilikuwa nafanya. Kuna wale walikuwa wamependa wale wako na mimba.
Tueleze.
Wale wanashika tu hiyo mimba, wanashika tu hiyo tumbo yako.
Oh.
Kuna wale wako tu ile tu wamependa tu hiyo kushika tumbo, wanabaki nini, wanaridhika. Sasa ikafika mahali pa sasa nikaanza kulemewa kwa barabara siwezi.
Nikuulize, ukiwa kwa street, ukiwa unafanya wacha tuseme ukahaba na uko na mimba. This men ulikuwa mnafanya aje? Kulikuwa kunaendaje?
Umejua mimba kama iko bado ndogo, mmoja hatajua.
Yes.
Mimba ndogo hazijulikanangi.
Yes.
Lakini sasa kama mimba ziko kubwa, kuna wale wanapenda tu ile nini. Kuna tu simu, kuna customers wanakupigia tu simu. Nani kuja hivi na hivi unifanye nikuone tu. Mmoja wale wanataka tu kuona tu kama uko uchi, waone tu vile uko tu na mimba. Lakini hakuna cha sex.
Eh, na anakulipa.
Hakuna cha sex. Anakulipa.
Ukue pesa huko ile.
Anakulipa.
Sasa mbona tu uende ujianika aone alafu.
Na sasa utafanya nini? Utafanya nini? Si moja sasa maisha imekurudisha nyuma.
Yes.
Yeah, na kuna vile utafanya.
Haukuwa unaogopa labda mtoto aende akatolewa sacrifice na wenye wanakuja wanashika.
Aizi. Wacha nikuambie saa zile hata mwizi anaenda kuiba, si yeye huomba Mungu amtangulie.
Eh.
Ni hivi tu vile hii kazi pia iko. Hizi kazi tunapitia challenges, lakini hata wale wako kwa situ wanajua. Ni ile kitu tunakaa tu nayo kwa roho. Zile challenges tunapitia kwa barabara ni mingi. Unaweza wekwa kwa sacrifice, kuna wale wanasema wameenda wamepelekwa mpaka Lang'ata, wanajipata wako huko.
Yes.
Ni ile tunaachianga tu Mungu kila kitu.
Lang'ata unapelekwa kufanya nini?
Lang'ata si kuna wale walikuwa wanasemanga wanabaki na client unapata na kupeleka Lang'ata hapo kwa cemetery. Vitu kama hizo.
What?
Yeah.
Hizo vitu hufanyika?
Imefanyika.
Tueleze kunaendanga aje.
Hizo sasa ni wale watu wame experience. Mimi sija experience kitu kama hiyo.
Oh.
Kwa barabara mimi siku experience. Kwa barabara ni experience hiyo kupigwa na kurushwa kwa gari kama gari inaenda.
Mhm.
Ama saa zingine mtu anakuambia hebu sukuma gari, gari imekwama.
Mm.
Na saa hizo uko na kibeti yako na nini nayo nini zako ziko hapo ndani, anaenda. Wewe umesukuma gari, kumbe si gari inasukuma gari, unabaki gari imeenda.
Mm. Na hapa hivi kwa cemetery. So, badala ya kupeleka kwa hoteli ama kwa room, wanakupeleka Lang'ata kwa cemetery.
Huwezi jua unapelekwa wapi. Si wamesikiliza, mmesikilizana tu, mnaenda kwa hoteli?
Na huko Lang'ata cemetery, si kuna nini watu wa kulinda, watu wafukuze.
Ai, mimi sielewangi, si usikianga hiyo story.
Ama hao watu pia wanalipwa kwa sababu hatuelewi.
Pengine siwezi jua.
Ndio akupeleke hapo afanye hiyo mambo hapo.
Ile
Na hapo ni mahali kuna spirits, kuna wafu. Haogopi.
ogopi. Kuna watu, kuna wasichana wamepitia hapa nje. Wanapitia, kuna vitu zile tunapitia hapa nje ile tunabaki tu tumenyamaza nao kwa maroho zetu.
Kai. Vitu weird weird.
Weird kabisa. Weird.
Hata hapo utakuwa na peace kweli. Unaona kuna watu hapa. Watu wamezikwa, mimi nami niko hapa nafanyiwa mambo kama haya. Kwa.
Vitu ziko weird. Sasa unajua mimi nikasema wacha sasa mimi maisha iendelee.
Mm. Yeah. Au kutoa mimba.
Sikutoa. By the way sikumtoa.
Hey. Mm.
Sikutoa mimba. Sasa ikafika nikafikisha miezi 6. Sasa mwili inaanza kukataa, inabaki kasema acha niende clinic.
Yeah. Yes.
Kwenda clinic ndio nikapimwa, tulikuwa ni Kanjo 204.
Yes. Mm.
Nikapimwa, nikapatikana niko mgonjwa. Patikana niko mgonjwa nikastuka. Wakaniambia mwenzako yuko wapi? Nikamwambia mwenzangu hatuko pamoja, lakini najua mahali panaweza nikampata. Tukatoka, wakaniambia kesho utaenda Kenyatta. Umoja niko na question mark, kichwa haifanyi kazi, niko na mimba na niko na hii kitu.
Mm.
Kichwa haifanyi kazi. Nikaenda Kenyatta kesho. Ukweli Kenyatta hapo tulikansoliwa vizuri, nilikansoliwa, ni vile tu kanjo tukukansoliwa vizuri. Kanjo tuliambiwa hii line Tulikuwa naweka line mbili. Ukipatikana nini uko hii side, ukipatikana nini uko na hii side. Sasa hizo lines mbili wanasema hawa hawana ukimwi. Nyinyi mko na ukimwi, kesho muende Kenyatta. Hiyo jina, hizo nyakati 204, hiyo jina ilikuwa kubwa sana. Inaumiza roho. Nilikuwa na stigma. Na hiyo stigma yangu mpaka saizi sijawahi recover because niko na hasira, mukwanga na hasira ieleweki. Juu vile niliongeleshwa, sikuapproachiwa vizuri.
After umepatikana nayo.
Yeah, hawakuniongelesha vizuri hapo Kanjo. So ilienda hivyo, ile tu kansoliwa, nilikuwa naenda hizo support group. Nini na nini ikanifanya nikarudi, lakini ijawahi rudi ile sana. So after hiyo Kenyatta, kutoka Kenyatta kesho yake tukienda, tukabaki tukaambiwa kuanzia leo mtakuwa mnaenda clinic Kenyatta, mtazaa hapa Kenyatta. Tulikuwa sisi ndo research ya kwanza. Tulikuwa research ya kwanza kwa wale watu waonyonyeshi watoto. So nikasema woi, huyu mwanamume kumpata ni shida. Wacha tu nipambane na hii hali mpaka nimalize. Sasa nikakuja nyumba yangu ilikuwa nilienda nikaweka loka kama ile. Nikaweka. Sasa nakuchungulia nje. Kama we ni ule mtu damu yangu itasikizana na wewe, ndakufungulia, utajua niko kwa nyumba. So hapo marafiki zangu nilikuwa nachagua nachagua. Baadaye nikishazaa, juu ulikuwa unazaa Kenyatta, kutoka Kayole mpaka Kenyatta nilienda na taxi. Na wanakulipia, wanafanya kila kitu. Nikamaliza, nikapewa, nikaambiwa kuanzia leo unyonyeshi mtoto. Utakuwa unakuja kliniki Kenyatta vile unakuja. Nikafanya hivyo. So napigia huyu mtu bado simu, ashiki simu zangu. Nikamtext nimezaa mtoto mvulana.
Yes.
Aongei, ashughuliki. Nikasema na hii wazimu yangu sasa nimebeba hii burden ya virusi, bado huyu mtu hataki kuniongelesha.
Yes. Yes.
Na niko na mtoto. Hii inaenda kukufa na nina depression. Nikaamka, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Njeta. Huyo rafiki yangu alikuwa tumeanza naye kwanza kitambo. Tukatoka tu Kenyatta Clinic vizuri, nikasema nikapigia sekretari wake.
Yes.
Alikuwa anafanya na Mulwa Advocates. Baada alikuwa hajapata yake firm yake. Nikamwambia huyo mwanaume yuko? Kama yuko uniambie. Kama yuko ametoka kotini ako saizi, usichelewe. Uzuri yake Kenyatta na GPO ilikuwa ni karibu. Tukakuja na basi tukateremka, nikafika. Nikapata ukweli clients wanamngojea next next next. Mimi ikifika kwangu hataki kuniona. Na niko na mtoto wa miezi 2. Ai, nikasema liwe liwalo. Huyu mtu hataki kunisikia. Hataki kunimuexplain kitu chochote. Nikamdampia mtoto hapo kwa meza. Nikaamba sasa huyu mtoto enda naye kotini.
Huyo lawyer.
Enda naye kotini, unda kwa faili yako. Nimekubebea miezi 9 na bado unielewi. Nataka kukuelezea ile kitu inaendelea, hutaki kunielewa. Nikamdampia mtoto hapo.
Huyu lawyer.
Huyu lawyer. Nikaenda. Nilienda City Market kwa shemeji yangu. Kwa shemeji yangu amejuanga namba ya shemeji yangu. Sasa mjamii akipiga simu yangu nakata. Akipiga simu nakata, akapiga shemeji yangu. Umeona shemeji yako leo? Shemeji yangu akamwambia kwa nini unaniuliza? Ati ameniwachia mtoto hapa. Ndio shemeji yangu akamwambia ako hapa na amenipimia kitu chochote imemtendekea na mbona humuelewi? Akamwambia hapana, kwani ni nini? Kuja na yeye tuongee. Juu Gilfila na hapo City Market ilikuwa karibu. Tukakuja na shemeji yangu. Kumbe yeye pia alikuwa amekuja na mandugu zake, ameita mandugu zake, sasa tunataka kuweka meeting chini. Ajaambia ule mwanamke ako na mtoto nje. Hakuwa amemexplain ati nilikuwa niko na girlfriend na nimezaa, nilikuwa nimekaa na mama, nimekaa na mtu hapa kwa nyumba na ametoka na kuna mimba.
Hakumwambia.
Hakumuelezea. Sasa ilikuwa ni question mark, anashindwa vile atana huyu mtoto kwa nyumba. So tukakuja, tukaweka meeting chini. Kwanza akasema, shughulikia mtoto mnyonyeshe. Nikamwambia mimi siwezi nyonyesha mtoto. Nikatoa chupa, thermos, juu nilikuwa nimezibeba zote. Chupa, thermos na hiyo nini maji moto. Kwa thermos na nana. Tulikuwa tunapewanga nana. Nikapeana. Nikishapeana nikachapa chapa nikapea mtoto. Kama kwani mtoto anyonyi? Nikamwambia nilikuwa nataka mtoto kwanza anyonye chupa ndio nikuelezee kwa nini sinyonyeshi mtoto. Nikampimia kwanza hivi na hivi, siku hizi nikupigia simu nikwambia tunataka tuende Kenyatta hivi na hivi na hivi. Hivi ndio matokeo ilitokezea. Ndakamba wo, Sikuwa nimejua. Nikaambia sasa kama hujajua, weende ukajipime, uone vile status yako ziko.
Yes.
Kozi mimi naye nilishapimwa na nimeambiwa nisinyonyeshe mtoto mpaka afikishe hata nyonya kabisa, maziwa mnanda atakuwa nakunywa.
Yes.
Akaniambia, "What? Kumbe uko na burden hivi." Nikaambia brother zake wakanionea huruma, akasema kumbe ulikuwa na burden hivi. Nikamwambia nilikuwa nayo, lakini sasa ndugu yenu hawezi nielewa. Hapo tukasikizana, pesa chakula atakuwa natoa, pesa ya nyumba atakuwa nalipa, msichana ule ananigojea mtoto atakuwa anashughulika. Mpaka akaniandikia msichana nyumba. Nikafanywa hizo vitu zote. Mtoto akishafikisha 1.5 years, akafanya nini? Akatoka negative huyu mtoto wangu. Nikamwambia moja ilikuwa ni kitu ya furaha, lazima sasa uambie hata mwenzako, mtoto wetu ametoka negative. Kumbe sijui najiingiza tena kwa shida ingine. Akaniambia negative. Sasa mmoja alikuwa nanga ile home, ile visiting, alikuwa anakujanga weekends anachukua mtoto anaenda na mtoto, anamrudisha jioni. Sasa vile alichukua, alikuwa amezoea hiyo mtindo, akichukua mtoto hakunirudishia mtoto. Hivyo ndio vile mtoto wangu alienda na 1.5 years.
What?
Sasa
Na yeye mwenyewe alienda kupima?
Mimi sijawahi jua mpaka leo hii. Hakunielezea.
Huwa nafikiria ugonjwa ulitoa wapi?
Mimi sijui. Najiulizanga juu maybe inaweza kuwa ni kwa street, maybe ni nini, because saa zingine nilikuwa siendi na condom. Sasa siwezi elewa mahali pa ilitoka.
Oh.
Siwezi elewa kabisa.
Yes.
So nikabaki nikamwambia, hey, nikipiga simu zake ashiki. Ikabaki sasa ni blacklist. Nikajua nimejua mahali pa mnaishi. Nikaenda. Nikienda wamehama.
What?
Hawako kwa hiyo nyumba.
Na mtoto wako?
Mtoto, mahali pa tulikuwa tunaishi mmoja akinitoa tukiwachana, alikuja tu akawaua mwanamke tu hapo kwa hiyo nyumba.
So alihama paka na mtoto wako?
Alihama paka na mtoto wangu.
Wakatoroka.
Wakatoroka.
What?
So ile vile alihama, ai, inaenda sasa imebidi sasa naingia kwa pombe, niliingia kwa pombe na kichwa.
Wow.
Nimeingia pombe na kichwa. Hakuna vile nikibaki naza mtoto wangu nafikiria tu huyu mtoto amefanya watu wamebaki wamenichekelea.
Yes.
Marafiki zangu wakikuja wanaona sinyonyeshi, wanasema ah, huyu ako mgonjwa, ako hivi na hivi. Pale nini familia wamejua vile niko, jia huyu mtoto. Nikasema hapana. Uzuri yake tulikuwa hii support group, nikapimia hao watu watatu facilitators. Wakaniambia unaweza enda NEPHAK. Nikaenda NEPHAK kesho yake, wakanipea barua nikaenda FIDA. Nikienda FIDA nikawaelezea, wakaniona kwa barua FIDA wakamsummon, akaitwa mediation. Hakukubali kuja mediation. Mediation aliitwa mara tatu, alikataa. Sasa watu wa FIDA wakasema vile yeye ni wakili na kichwa yake tunamjua kichwa yake kuanga ngumu. Sasa hii ni kesi, maneno ya kesi kwenda kotini. Tukaanza barabara kwenda kesi kotini, kamaliza miaka 2. Kama kesi miaka 2 na nusu.
Mkiendanga tu kotini.
Tukiendanga kotini. Anakuja saa zingine akuji, anakuja saa zingine atuma lawyers wake.
So mlikuwa mnaenda kuongea nini huko?
Nataka custody ya mtoto.
Oh.
Nilikuwa nataka mtoto wangu nirudishiwe. So nikabaki last minute ikabidi sasa akuje. Kukuja ndio alikuwa ameambiwa sasa asipokuja italeta shida. Akakuja. Akamwambia, akaambiwa urudishie huyu mama mtoto wake.
Yes.
Hajafikisha 18 years. Na umejua hali ile yuko. Ako under medications na hizo medication akikosa kumeza itamuingiza kwa vitu mbaya. Mtoto hajafikisha 18 years. Alipewa 24 hours anirudishie mtoto. Ukweli anirudishia within 24 hours. Na nikaambiwa nirudi kama ilikuwa ni Friday. Nikaambiwa by Monday nirudi kotini. Sasa ndio kesi iendelee. Kesi tukaenda Monday, tukaenda akaambiwa sasa huyu mama amepewa full custody ya mtoto. Sasa ni maintenance vile huyu mtoto atakuwa anabaki unamlea. Ikakuwa tukaandikishana chini maintenance, kila kitu inafanywa.
Yes.
Sasa umejua hapo vile alibaki nini? Amemaliza, si umejua vile sasa hiyo 2 years imebidi sasa nianze kufanya kazi ya club ya kufungua chupa. Niliingia sasa ni waiter. Kwa hiyo waiter nikabaki Nikabaki nilikuwa naifanya tu. Tunaendelea na kesi na nimebaki nini, mtoto si nikarudishiwa. Maintenance akabaki nini. Sasa nikasema hii ni pesa ya mtoto ya maintenance peke yake na nyumba. Si pia mimi niko na gharama zangu. Siwezi patia. Lazima nifanye kazi. So tulikuwa naendelea tu hivyo hivyo, mtoto akafika class 4. Akasema alikuwa anasoma Lakewood. Akasema hii Lakewood si mzuri na mtoto wangu. Nataka kumpeleka Book Academy. Mimi nikasema mimi sina shida, si tunabaki we shughulika na mtoto wako.
Ni wako.
Ni wako. Tukaenda interview ya Buka, akashughulika kila kitu, mtoto alisoma mpaka class 6. Alianza 4. Sasa class 6 hapa mtoto performance inarudi chini. Umejua vile tulikuwa tumesikizana, naonanga tu mtoto weekends alienda kageuza, akabaki akakaa chini na mimi niliona ameanza kurudi no vizuri. Hatuna kelele, hatuna nini. Nikasema huyu ni mtoto wako na we ni Mjaluo na huyu mtoto ni kijana. Hata nikimkatalia by the end of the day atabaki tu atarudi kwako. Sasa at least nataka mkue bond na yeye, bond ikuje mzoeane. Sasa ikakuwa ni tukakuwa tu tuko sawa. Class 6 akaanza kukata hiyo bond. Sioni mtoto. Naona mtoto visiting. Visiting hapa, mtoto akinipigia simu anaweka loudspeaker hiyo ya simu. Na sasa stepmother yuko hapo na yeye yuko hapo, wasikie ni nini mtoto ananiambia. Sasa ile mtoto pia uoga inaingia kwa mtoto. Ikafika sasa malipa akabaki akasema iwezekane huwezi kana huyu mtoto because mimi ndio niko na pesa na wewe una pesa. Sikurudi chini, nisema tu ni sawa. Sasa mimi nimemwachia, namuonanga tu mtoto tu visiting.
Kaa na yeye basi.
Kaa na yeye basi. Ndakuwa namuonanga visiting, sitaki maneno mingi na hii pressure pia sitaki ya madawa.
Yes.
So nikabaki nikawachana tu naye, namuonanga mtoto visiting. Sasa hii kuna ile mtoto anarudishwa shule, kuna rafiki yangu mama mwingine alikuwa rafiki yangu sana na Shiburuburu. Akanipigia simu kama Mama Wayne, mtoto wako nimemwona na bandage kwa mkono. Ni nini? Ni kama sijaona mtoto wangu saizi. Muonanga tu mtoto wangu visiting. Hii the whole year sijaona mtoto wangu. Ni simu tu ndo siuongeleshana. Ti hapana, hebu chukua hatua. Sasa nikiangalia pia kwa teacher, teacher ananiambia performance inarudi chini. Tukae kiwazazi tuangalie huyu mtoto ni nini mbaya. Ndio nikaeleza teacher, hatukaingi nyumba moja.
Yes.
Huyu tunabaki tu tuna co-parenting. Amechukua mtoto na akona bibi mwingine. Akasema performance inaenda mbaya. Na tuta tolerate hizo ujinga. Nikakaa chini na mtoto nikamwambia, ni nini mbaya baba? Mmoja nimemwaza babangu na mmoja huyu mtoto by the way nimependa huyu mtoto wangu sana because alifanya nikajijua. Saizi ni 21 years. Kama niko na hizo status na yako na 21 years.
Wow.
So nikamwekanga kama mayai because the more namuona anasonga ndo the more pia mimi naenda. Nikamwambia, baba, ni nini mbaya? Performance yako inaenda chini. Akaniambia, mam, akina teso kwa ile nyumba. Stepmother ananichapa na nikiongea daddy pia ndio ananiongezea kunipiga. Hata hii mkono yangu nilianguka nikipeleka bike, gari karibu ifanye nini? Inigonge. Ilikuwa ni mistake, nikakuja nikaambia nini? Nikapigwa na stepmother na baba, dad pia akanipiga, akaniwacha na alama mshipi.
Yes.
Stepmother akaniwacha na alama mshipi. So nikielezea dad, dad pia akaniongeza kunipiga. Ili niuma kama mzazi. Baadaye iliniuma. Nikasema haina shida. Kama usiambie dad. Ukiambia dad aki naenda kumaliza kwa ile nyumba na ule mama. Kamba sitamwambia. Tukamaliza visiting vizuri. Ilikuwa ni second term. Sasa mwezi wa 8 si wali wanatoka wanatumiwa message na teachers, watoto wamepanda Easy Coach, by jioni muende mkawachukue kwa Easy Coach town. Sikuelezea babake naenda kumchukua. Sio juanga hiyo anakuja anamchukua mama bibi yake anamchukua anaenda naye. Sasa mimi nikabaki nikaenda nikapata na huyu rafiki wangu wa Buruburu. Tukagojea watoto, nikasikia gari ya Buka Academy imefika. Nilienda, mtoto aliniona alinihug. Hakuniwachilia. Baba kumbe alikuja na bibi yake. Baba kama Wayne, hebu weka vitu zako kwa gari. Nikamwambia vitu huwezi linganisha vitu na mtoto. Huyu mtoto nimetoka naye mbali. Na nataka kujua kwa nini huyu mtoto wangu alikuwa na bandage kwa mkono na mkunielezea. Ya pili nataka kujua kwa nini performance ya mtoto wangu inaenda vibaya juu ya kuteswa kwa ile kwa nyumba mnamtesa. Na mimi nimekuacha na roho safi. Akasema hiyo ni propaganda. Nikamwambia, akaanza kuleta ujinga ananipiga kelele. Nikamwambia mimi ndajivua.
Mimi hakuna kitu chochote sijaiona. Kama nimeona hii ugonjwa, si hakuna kitu chochote naogopa.
Yes.
Nitakutolea manguo hapa na kupigia nduru.
Mm.
Na amejua naweza nikafanya.
Mm.
Akaniwachia mtoto na akabeba vitu za mtoto hizo za shule wakaenda.
Akaenda. Yes.
Sasa after 2 weeks akaniambia hebu weka weni kwa gari mpaka town na kuja kumchukua. Nikamwambia mtoto wangu sio nguo.
Yes.
Sio nguo utaomba mtu.
Mm.
Lazima tukae chini kama parents tujue huyu mtoto shida inatokezea wapi.
Mm. Yes.
Hiyo tu. Kamati akaanza kunitukana hiyo maneno ya ugonjwa sijui nini. Nikamwambia I'm totally proud about my ugonjwa because kama singejijua singejua vile niko.
Yeah.
Nimenifundisha vitu vingi.
Yes.
Imefanya mpaka niko kwa empowered. Sasa hiyo imepata nafanya kazi ya club. Kulikuwa mama anaitwa Penina Mwangi. Alikuwa amefungua hii kazi ya bar hostess. Bar hostess inabaki bar hostess ilikuwa ina deal na wanawake wale wanafanya kwa barabara, single mothers na wale wanafanya kwa clubs, waiters. Walikuwa na dhulumi wangu, sasa walikuwa wanasimamiwa haki yao. So akasema vile nini waiters hapa unaweza mobilize wasichana wengine at least nini. Sasa vile alikuwa na mobilize vizuri na unaongelesha watu vizuri because niko status, najua status yangu na kuongelesha vizuri. Nikabaki akanichukua. Nikaanza kufanya na bar hostess kuanzia 2016. Tukaifanya sasa kuna huyu mtu tuko na kesi amekataa sasa kusaidia mtoto kabisa. Nikasema ndakupeleka mtoto wangu Kanjo, bora kuwa ina amani.
Yes.
Nikampeleka Kanjo. Nikishampeleka Kanjo mtoto akamaliza 8 akaitwa Kikuyu Boys.
Kwani wenyewe hawakuwa na mtoto mwingine?
Walikuwa na watoto wengine walikuwa na, akizaa watoto wanakufa. Akizaa watoto wanakufa. Ambapo mtoto mmoja tu ndo alisurvive.
So kumaanisha before huyu mwenye alisurvive wako ndiye alikuwa kwa hiyo boma.
Wangu ndo alikuwa mkubwa, mtoto wangu ndo alikuwa mkubwa juu huo mama alinipata. Nikitoka hivi
Yaani yeye ndiye alikuwa na survive kwa hii nyumba.
yeye ndo alikuwa na survive kwa hiyo nyumba na huyu mtoto wangu. Sasa umejua ile, sasa umejua ule ni mama, biology kwa mother na huyu naye ni si mtoto wako.
Mm.
Umejua sasa huwezi weka ile. Yeah. So nikabaki nikaendelea hivyo, mtoto akapasa akaitwa Kikuyu Boys. Mimi sikuwa na hiyo pesa ya Kikuyu Boys. Huyu mzee hataki tuongeleshane because nimemnyang'anya mtoto. Hataki kuwekwa chini, tukae chini kama wazazi tuongee juu ya maisha ya huyu mtoto. Nikasema naye siwezi linganisha pesa shule ya pesa mingi na maisha ya mtoto wangu. Wacha mtoto wangu akae kwa Kanjo. Na kweli ya performance yake kwa mbaya. Alitoka na 300. Akaitwa Kikuyu Boys. Kuitwa Kikuyu Boys, mimi nikampeleka shule naweza ya day school.
Yes.
Na hakuni disappoint. Alisema mom, mahali popote ndasoma. So long as niko na wewe ndasoma.
Mm. Yeah.
Na ukweli hakuni disappoint mpaka akamaliza form 4.
Wow.
So mtoto akifika form 3 kama ai, huyu mtu naye amenyamaza kutosha, tumrudishe kotini. Tukamrudisha kotini. Ile kumrudisha kotini akastuka. Mediation, sasa tukamuita mediation. FIDA wakamuita. Aliogopa. FIDA alisema umekataa kusaidia mtoto, tutakurudisha.
Mhm.
Kumrudisha, kusikia hivyo akasema nitakuwa nashughulikia mtoto. Sasa alikuwa anatolea mtoto school fees peke yake na medical.
Mm. Mhm.
Na alikata hizo vingi zingine, alikuwa analipa tu school fees, medical na clothing.
Okay.
Nikasema ni sawa, sinafanya kazi itanisaidia.
Hiyo anasaidia. Mm. Yes.
So hii bauses yangu inanisaidia huku na pia yeye anabaki anashughulikia mtoto akamaliza.
Mhm.
Alikuwa tulikuwa tu mmoja ile shingo pande amerudishiwa na nguvu because mmoja ni mule mtu alikuwa tough na mona nimemshinda na kesi. Sasa mmoja alikuwa na ile ubaya na mimi pia.
Yes.
Lakini naye nilisema hiyo hata ukiwa na ubaya na mimi lakini difference zetu tuiweke kando tulee huyu mtoto.
Yes.
Akamsomesha mpaka mtoto akaenda college, akaitwa Kiti, Kenya Industrial Training Institute. Alikuwa huko saa ikafika last year after attachment, alikuwa mtoto alikuwa ameenda attachment. After attachment, sasa mimi niko nyumbani, tumeenda hii sherehe za nyumbani za kanisa. Ndio rafiki yangu mwingine anasema, Sunday sasa, nikaambia mzuri. Hebu ingia Facebook. Mmoja kama niko nyumbani nilikuwa siingiangi kwa mtandao saa zote. Ilikuwa ni 27th. Nikiingia naona jina baba mtoto wangu, rest in peace. Na alikuwa amesema ako mgonjwa asikii vizuri. Alikuwa na hii throat cancer. Asikii vizuri. So nikamwambia vile usikii vizuri, we pona, Tutajua vile itakuwa. Sasa hii moja hizo attachment mimi nilikuwa nashughulikia because hawezi toa pesa. Mimi nilikuwa nashughulikia story za attachment, mtoto attachment.
Yeah.
Sasa nikamwambia next year tunajua Mungu atakusaidia. Hautakuwa nini, hautakuwa na. Mimi sikujua imemkula sana.
Mm.
Ama maybe ilikuwa sijui, mimi sikuelewa. So mimi nimepigiwa, naangalia naona rest in peace. Nikapigia mtoto wangu alikuwa Nairobi. Kaambia dad, babako ametuacha. Akama wa? Mmoja yeye haingiagi kwa mtandao, apendi. Nikamwambia niko nyumbani lakini inabidi sasa nirudi haraka haraka. Nikarudi, nikampea nguvu. Tunataka kwenda hiyo matanga, nataka kwenda at least kwa matanga kwa hata kuona babake. Alikuwa anataka mam nipeleke at least uniongee na mama Junior anipeleke niende nikone dad nini aliwekwa Lee funeral. Alikufa Nairobi Hospital akapelekwa Lee. Huyo mwanamke alikataa. Hataki mtoto wangu asonge karibu na kitu chochote. Mimi kama mtoto wangu, wachana na maneno mingi, we focus na masomo yako. Ngoja tu akienda kuzikwa nitakupeleka. Tukampeleka. Akafika, ilikuwa tarehe 18. Tukaenda tukatoka hapa 17th, tukaenda tukamzika 18th. 18th tukishamzika hivi, 19th narudi Nairobi. Tunaandikwa pia nini kwa email. Trump ametusimamisha kazi.
Wow.
18th nimezika ule mtoto alikuwa anasaidia mtoto wangu.
Yes.
19th pia Trump amefunga kazi yetu.
Ile ya nini?
Ilikuwa ni 90 days of stop work over. Tulikuwa na USAID.
Mhm. Mm.
Nikasema sasa ndakuwa mgeni wa nani? Huyu mtoto wangu ataendelea na masomo?
Yes. Mm.
Hey, nikasema hapana. Hivi ndio vile maisha hukua. Mmoja nilijiuliza vitu mingi.
Yes.
Nilijiuliza nikasema Mungu nilikosea wapi?
Yes.
Nilikuwa nalia.
Mm.
Mtoto wangu akasema mama mjipatie nguvu.
Yes.
Tukarudi. Imekuwa hivyo. Promises yule mama alikuwa amesema ati ya watoto tulikuwa baby mamas wa 4.
What? Kwa matanga?
Tulikuwa baby mamas watatu na huo ameoleka kiharusi. So kuna ule alikuwa amenitangulia, alafu mimi ndio nilikuwa wa pili, mtoto wangu alikuwa wa pili, alafu watatu ni huyo amefanya harusi, alafu wa 4 alikuwa amezaa naye watoto wawili. Ndio sasa mwenye huyu mama huyu ameoleka na harusi alikuwa vile alikuwa watoto walikuwa nakufa, hakuzaa tena.
So mlikuwa wanawake wangapi kwa matanga moja?
Tulikuwa wanawake wa 4.
Kwa hiyo matanga.
Tulikuwa kwa hiyo matanga.
Baby mamas.
Baby mamas.
Mmekuja kwa pia.
Kwa pia kuleta watoto.
What?
Yeah.
Kwani alikuwa lawyer type gani?
Sasa umejua tuwezi sema.
Yaani alikuwa kazi yake ni kupeana.
Lakini hata kama ni umejua wao husema Jaluo ni gharama, akikuwa na pesa anabaki na
Oh, alikuwa Jaluo pia yeye.
sasa alikuwa ni Mjaluo.
Na pia wewe ni Jaluo.
Mimi ni Mjaluo.
So Ujaluo ikamuua. Wanasemanga Ujaluo itakuua, kumbe ilimuua. But rest in peace, hatuchekelei kifo yako.
So
But pia nayo.
ilienda hivyo, but then nilisikia uchungu.
Mm. Mm.
Nilisikia uchungu because nilikuwa naona mahali amenishikilia.
Yeah. Yeah.
Ameshikilia huyu mtoto wake.
Yes.
Hata ingawaje hata kama nilikuwa nafanya hii kazi ya bauses, ndio stipend yake ilikuwa kidogo, lakini nikiona maisha ya mtoto wangu vile alikuwa anafundisha mtoto wangu, mtoto wangu akitaka hii anampea, akitaka hii anampea. Ndiye anampea na shingo upande, lakini akikumka tena kotini inabidi.
Mm. Yes.
So akachukua mtoto wangu, alibaki tuko hivyo, mwa mama akapromise watoto hawatateseka, hawatakuwa na shida yote.
Mm.
Bla bla, tukasema akasema vizuri, hata mtu akiangalia YouTube hiyo ya huyo nini marehemu atasikia vile huyu mama aliongea.
Mm.
Hizo vitu promises zote huyu mama hakuzifanya mpaka wa leo hii tuko kwa mashida na watoto wetu.
So alichukua vitu zote.
Alichukua vitu zote, amekwamilia. Kuna nyumba za rental amekwamilia, yeye anapata hizo nyumba za rental.
Mm.
Kuna ma accounts ziko nini, yeye anashughulika nazo. Kuna makemis zile nini, maploti ziko nini, amekatalia. Na watoto walikuwa wanasaidiwa na huyu baba.
Mm.
Sisi hatutaki nini, afadhali watoto waendelee vile walikuwa wanaendeleshwa na baba yao, waendelee.
Mm.
Kwa kama mimi saizi hakuna mtoto mmoja.
Yeye mwenyewe ako na watoto wangapi? So yeye tu na mtoto mmoja ndio ameshikilia hizo vitu. Kai.
Ameshikilia hizo vitu. So ni vitu kama hizo tunasema at least mtu akuwe na utu.
Mm. Yes.
Juu hao watoto hawakukuja kutoka juu mbinguni, walikuwa na baba.
Yes.
Na majina za watoto zimeandikwa jina, hata birth certificate ya mtoto wangu imeandikwa jina babake. ID ya mtoto wangu ID amechukua na jina babake. So hayuko supposed asumbue watoto.
Mm. Yes.
Sisi hatusumbui, lakini si watoto wanasumbua. So kwanza hiyo vile ilienda hivyo, Si tumebaki, tulikuwa nangoja 90 days iishe, turudishwe kazini.
Mm. Yes.
Ikaenda over kabisa, imefungwa kabisa. Kazi yetu ikafungwa.
Yes.
Nimerudi back to square one.
Wow.
Na siwezi rudi kwa kazi ya barabara.
Yes.
Nilishaamua na nikasema siwezi rudi.
Yeah.
Nikasema Mungu nitangulie.
Yes.
Sasa nafanya niitwe mahali nifanye mtu kibarua.
Mm.
So ile passion niko nayo hii ya caregiver, vile mmesema maana ya caregiver.
Yes.
Ukitaka kufanya hiyo kazi ya caregiver ndio uko na passion, nakwambia iko wapi barua? Tunataka ule mtu ako na barua. Sina hiyo barua juu because mimi niliwacha form 3.
Mm. Mm.
Na nikikuwa kwa hii nini, nikikuwa hii bause siko nafikiria naweza nikafanya hiyo kazi nifanye hiyo caregiver nipate barua.
Yeah. Mm.
Sasa hii hapo ndo changamoto.
Okay.
Yeah. Lakini ndio na hustle huku na huku kutengeneza peanut, najua kutengeneza, mu tengeneza peanut ya za machupa nauza kwa wale marafiki zangu.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Maisha inaendelea na kucancel, pengine mtu aniite ni kucancel mtu hivi na hivi, ni hivyo.
Oh. Mm. Okay. Wow. Pole. Imekuwa sad story na tunaamini God ata come through.
Amen.
So right now una hustle kiwewe.
Na hustle kimimi.
Mtoto bado ako uni?
Ako na mimi ndio nafanya kila kitu, wanatoa tu ile pesa wanatoa, na wanatoa benevolent ya LSK, wanatoa tu ya school fees peke yake.
Mm-hmm. Okay.
Lakini sasa fare hiyo nini vitu zingine nini,
Fare, chakula, nguo.
hiyo hot because I stay kwa hostel.
Mm.
I mean I stay huko ndani, ana stay kwa hostel, anaishi nje, amepangisha nyumba nje.
Sahii Mungu angeleta mtu ama ungepata uwezo, ungefanya nini?
Mimi Mungu akiniletea, akinifungulia njia saizi, nipate hiyo nini kazi, nifanye kazi ya biashara hiyo kama ya peanut, nipate hiyo mashini, hizo mashini mbili ya kukaranga njugu na kusiaga, naweza nikatoka kwa shida.
Mm. Yes. Mm. Yeah. Mm-hmm. Yes. Hizo tu mbili ukipata uko sawa.
Nikipata hizo vitu zote hizo mbili na nipate mahali panaweka hiyo nini yangu rental, sina shida because hata umri yangu saizi niko age yangu saizi niko na 56.
Yes. Yes. Yeah. Mm. Mm.
56 saizi siwezi fanya kazi ile ngumu.
Yeah.
Alafu na situation yetu ndio unaweza fanya kazi lakini si ile ngumu.
Mm. Yeah.
Sasa kama kitu kama biashara kama hiyo, niko na clients wale wanabaki wamenijua pande ya peanut.
Okay. Wow. So ungependa watu wakusaidia aje?
Mimi kitu naweza nikasema, naweza nikapenda nisaidiwe ni hiyo tu pande ya nipate hizo mashini mbili nijitegemee.
Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Sitaki nitegemee watu, sitaki kuombaomba.
Okay. Mm-hmm.
Sitaki kuombaomba, nataka nijifanyie kazi yangu, nipate pesa yangu.
Unataka ujifanyie kazi, upate pesa yako. Yeah.
Nisibaki naombaomba itakuwa ni ati niko lazy, siko lazy.
Mm. Mm. Yeah.
Naweza nikipata hizo vitu mbili na nikapata mahali panaweka hiyo nini mashini yangu niweke mahali, because hata mahali panaishi ni rental, na hiyo rental ni shida, nile na hustle huku na huku nipate vile nini.
Mm. Mm. Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Sasa watazamaji, mmesikia story ya our big sister, na kama umefeel story yake, ningependa umsupport kwa njia yote unaweza. Amesema anataka hiyo mashini mbili, so mi ningependa tu upeane nambari yako ya simu kama kuna yule mtu ambaye amefeel your story, anasimama na wewe akubai hiyo mashine, anataka tu mashine. Imagine hajaanza kusema mchangie, oh, mwenye ako na 1,000 sijui 500 arushe. Akipata hizo mashine, amesema hataki omba omba, anataka ajifanyie kazi na akule kwa jasho lake, si ndio? Pia nambari yako ya simu mama,
Nambari yangu ya simu ni 0724 625 790.
rudia.
0724 625 790.
Yes,
Inaitwa itatoka Achieng Sunday.
Achieng Sunday.
Yeah.
Sawa sawa. Achieng, tumeshukuru sana kwa kuja kwako. Tunaamini Mungu yupo na tunaamini ataleta mtu ambaye atakushika mkono na tunaamini atafuta machozi yako, sio?
Amen. Amen.
So sawa sawa, asante kwa kushare story yako.
Amen.
Also I want to say thank you so much for always tuning in. Nawapenda sana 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 kwa ile support ambayo mnatupa, kwa ile support ambayo mnatuonyesha. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. Na kama uko pale nje umekuwa ukitafuta the best college to go and learn your skill, ama wewe ni mzazi umekuwa ukishindwa utapataje the best college for your kid, worry no more. Ludoc Skills for Life Technical Training Institute is the best of the best vocational college in Kenya.
Maybe unashindwa, why am I saying the best of the best? When it comes to school fee, ni affordable. Wamekujali sana hapo kwa mfuko. Unajua mfuko sana sana ndio inafaa tuangaliwe, au sio? So hao wamekuangalia. Also ni accessible, wako along Thika Road. Ukiingia na hiyo barabara ya Mombi, ukielekea pale kwa GSU. The whole apartment ni shule. Surrounding area hakuna kelele. Kwa hivyo kama unasoma hakuna kelele, na pia umelindwa, kuna ulinzi pale. They offer different skills, different courses like certified nurse assistant, caregiving courses, beauty therapy and cosmetology, plumbing, electrical engineering, computer packages and other diploma courses in ICT. Hii siyo jaba. For more information, call the number on the screen, and I promise you, you will never regret going there. Thank you so much. Bye bye. See you next time. In the next video, next interview ama story, nitezana. We love you.